Hapa ndio mlima wa Safa na Marwa, na huu upande ambao niko mimi ni upande wa Marwa. Maana yake nimetoka Safa, nimeanzia Safa, niko Marwa. Mahujaji wote leo hii baada ya kutoka kutupa vijiwe asubuhi kutoka Jamarati na kutupa vijiwe kutoka Muzdalifa na kwenda Jamarati kutupa vijiwe, ambao wana afya nzuri na wanajiweza moja kwa moja wameunganisha kuja kufanya tawafu al-ifadha, kuizunguka Al-Kaaba mara 7 na kuunganisha na Safa wal Marwa, nayo ni kwenda na kurudi kwa jumla ya mara 7. Hapa niko Marwa na ninaelekea hivi sasa naelekea Safa. Na moja katika dua ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ni sunna, na ni sunna ambayo alikuwa anaifanya akiwa sehemu hii, ni dua hii, ni kuomba dua hii. Ukifika kule Marwa unasimama kidogo unaomba maombi mengine, na ukifika Safa pia unasimama unaomba maombi mengine. Lakini ukiwa hivi unatembea, inabidi uombe dua hii. Unaanza Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu nasara abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahda. Na tukifika mbele, kwa kuwa hapa ni Safa wal Marwa, kuna sehemu ambayo itatakiwa tukimbie kidogo, tuchangamshe mwendo, na insha Allah nitakuonyesha, na hata mahujaji hawa utawaona wakiwa sehemu hiyo wanakimbia kimbia, yani wana mchaka mchaka fulani. Kulia kwangu hapa nilipo ndio kwenye Al-Kaaba, na ukitoka huko baada ya tawafu al-ifadha ndio unakuja huku kwenye Safa wal Marwa. Naam, mtazamaji, nilikuambia kwamba kuna sehemu ikifika mahujaji wote watachangamka na kuzidisha mwendo, na wasimamizi wa misikiti miwili Al-Haramain Sharifain wameweka alama kabisa. Ukiona alama hiyo juu, hivyo vitaa vinawaka na rangi hiyo, basi kuanzia hapa ndio watu wanatakiwa waanze mchaka mchaka. Hata ukiangalia mahujaji tayari wameanza kuchangamka hapa, yani ni sunna kufanya hivyo, na hata Mtume alifanya hivyo. Kwa hiyo unapita hapa huku ukiwa unachangamka changamka, unakimbia kimbia. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Zile alama za kukimbia za kuchangamka changamka zimeisha, kwa hiyo unapunguza na unatembea mwendo kwa kawaida. Na sasa ndo nakuwa nimefika Safa. Huku ndo ulipo mlima wa Safa, na ndio Allah anasema inna safa wal marwa min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhima an yatawafa bihima. Kwa hiyo vile tunavyovisoma inna safa wal marwa min sha'airillah ndio hivi, na ni sunna ukifika katika mlima huu wa Safa, sema hapa uonekani kwa sababu mlima uko chini na mimi niko juu ya gorofa, uko chini kumejaa. Ni sunna ukifika hapa uelekee kibla na umuombe Allah kabla ya kuanza safari tena ya kurejea Marwa. Kwa hiyo ukifika hapa unamuomba Allah kwa dakika kadhaa, afu unaanza safari tena ya kurejea Marwa. Bismillah. Huku tena unaanzia Safa tena unarudi Marwa. Nilivyokuja mara ya kwanza na kutokea Marwa kuja Safa, hiyo ni moja. Sasa hivi nikirudi kwenda Marwa ni mbili. Ni mwendo kidogo, na ukikamilisha mizunguko yote saba, basi lazima miguu huisikie kwamba inadai kupumzika. Kwa hiyo ngoja tujumuike na mahujaji hapa kumalizia nguo hii iliyobakia.